Mkoa wa Dodoma tumefanikiwa kuwakamata jumla ya watuhumiwa 54 wa makosa mbalimbali kama ya wizi, uvunjaji, lakini pia wengine wamepatikana na bidhaa za bandia, wengine tumewakamata na madawa ya kulevya. Na tumeweza kuokoa mali ambazo zilikuwa zimeibiwa, ambao wengine ni watumiaji na wauzaji wa madawa ya kulevya, na kiasi ambacho kimekamatwa ni takriban kilogramu 51.16. Tumefanikiwa kukamata bidhaa bandia. Tumewakamata watuhumiwa wawili ambao wanajihusisha na utengenezaji wa pombe kali za bandia, na watuhumiwa hawa tumewakamata wakiwa na vifungashio mbalimbali kama ambavyo mnaviona hapa, box 8 za pombe kali aina ya kuka, lakini pamoja na stika za kuka na double kick, lakini vizibo vya pombe aina ya konyagi na spirit madumu matatu kama ambavyo nitaweza. Hizi ni pombe kali ambazo ni za bandia ambazo tumewakamata na watuhumiwa hawa ambao walikuwa wana kiwanda chao katika maeneo ya nyumbani kwao. Lakini wapo watuhumiwa 13 ambao tumewakamata kwa kukutwa na mali za wizi, ambao tumefanikiwa kukamata laptops 18 ambazo ni mali za wizi, lakini pia sukari mifuko 96 ambao ni mali ya wizi. Huyu dereva aliiba hii mifuko hapa Dodoma, lakini tumefanikiwa kumkamata mkoa wa Ruvuma kule wilaya ya Nyasa. Lakini pia tumefanikiwa kukamata nyaya za umeme, dramu moja ya mita 100 ile pale yenye urefu wa mita 500, na watuhumiwa wawili nao tunawashikilia. Lakini tumefanikiwa pia kukamata pikipiki moja aina mbalimbali. Tumefanikiwa kukamata mafuta ya diesel yapatayo lita kama 80 na pikipiki mbili hizi hapa ambazo pia zilikuwa zinatumika katika kusafirisha haya mafuta ya wizi katika huu mradi wa SGR. Lakini sambamba na hilo pia, ikiwa kuwakamata watuhumiwa wanne. Watuhumiwa wanne hawa walikuwa wanajihusisha na uvamizi katika vituo vya mafuta pamoja na maduka ya mawakala wa fedha maeneo ya Chamwino, Kongwa pamoja na Gairo mkoa wa Morogoro. Lakini hawa watuhumiwa hapa tuliwakamata wakiwa na silaha zile pale nne ambazo zilitengenezwa kienyeji, zinatumia risasi aina ya shotgun.